Sasa nakupa siri ili ujue kama huyu mtu anaongea hivi vitu kwa hofu. Yeye sasa, yeye anapokuwa anatafuta mbunge, si unaona sasa hivi yuko ana haha kila sehemu apate watu wa kuchukua fomu yake ili waende wakagombea ubunge. Anachukua yoyote, na ndio maana wanakosaga kujaza fomu. Unajua kwa nini? Kwa nini mtu anakosea kujaza fomu? Ni mtu ambaye hakuwa na interest yoyote ya kuwa mbunge. Wewe umemkuta tu sehemu, labda yeye ni fundi, labda anafanya zake kazi zake za fundi landa, labda ni anafanya uwashi, anachapia nyumba. Umeenda pale umekaa, wewe unakubalika pale, chukua tu fomu ile. Hana interest yoyote, sijui kama unanielewa. Kwa umemlazimisha, umempa fomu, umempiga picha pa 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 pa, fulani kachukua fomu sehemu fulani, umeelewa vizuri. Mwisho wa siku, kwa sababu sio kitu chake alichokuwa anakitaka, sio hobi yake, wala hakuwa na vihitaji, mwisho wa siku anavijaza ovyo ovyo. Ukipeleka fomu imekosewa, wametukata. Na hata mwaka huu utaona watakosea sana. Na mimi nimeingia Chama cha Mapinduzi, nimeona ili ujaze fomu unakuwa na kuna mwanasheria anasimamia, anakagua herufi kwa herufi, anaangalia sehemu ambapo maswali ya fomu ilivyoandikwa na wewe ulivyojaza iko sawa, iko sawa, unafunga, unamkabidhi kiongozi. Huku kwa wenzetu, wewe chukua mtu yoyote hapa aliyomaliza form 4 akujazie. Sasa mwisho wa siku wanajaza vya hovyo na mambo ndio huwa yanaharibika hapo. Sisi.